Jeshi la Polisi limeendelea kurandaranda na kuzingira ofisi za makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mikocheni jijini Dar es Salaam, huku wakati mwingine wakichungulia kwenye madirisha ya ukutani mithili ya kutafuta jambo fulani. Tangu jana Septemba 23, jeshi la polisi lilikuwa na hekaheka katika jiji hilo la kuimarisha ulinzi ili kuzima vuguvugu la maandamano yaliyopangwa kufanywa na chama hicho katika mkoa huo. Mwananchi imefika ofisi za chama hicho saa 6:13 na kushuhudia vikosi vya jeshi la polisi vikizunguka katika ofisi hiyo, huku gari mbili zikiwa zimesimama sehemu mbili tofauti upande wa barabara na kutokea wa kutokea na kuingia. Akizungumzia hali hiyo, mlinzi wa ofisi hiyo Kopwe Michael maarufu kama Mzee Kopwe amesema hali ya vikosi hivyo kuzingira katika ofisi hiyo ilianza majira ya saa 3 asubuhi, na nukuu, zilianza kuja defender tatu, zote zilikuwa zimejaa maaskari ndani yake. Baadaye wakashuka na kuanza kuzingira ofisi yetu, wengine wakichungulia ndani kupitia madirisha ya ukuta bila kusema jambo gani wanaangalia au wanatafuta, amesema. Amesema hali ya askari kuongezeka katika mazingira yake hayo ya kazi ilikuwa ikiongezeka kadri muda ulivyokuwa unasonga, ndipo alipotoa taarifa kwa uongozi wa chama hicho, na nukuu, baada ya hapo taarifa zilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini saa hizi wamepungua, ingawa bado kuna defender tatu zote zikiwa na maaskari, naona wanaendelea kutulinda, amesema. Hata hivyo, Mwananchi Digital baada ya kuona gari hizo za polisi nje iliingia ndani ya ofisi hizo kuangalia, kukutana na viongozi mbalimbali akiwemo katibu wa BAWACHA Kathleen Luge na wengine na maofisa wengine akiwemo katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika. Mbali na hao, kulikuwa na makada wengine waliokamatwa kwenye heka heka za jana wakitaka kuandamana akiwemo Shabani Mabala na Paulo Shija, huku akieleza waliachiwa jana usiku saa 8 baada ya kuhifadhiwa kwenye rumande ya polisi kati Posta, na nukuu, tulikamatwa jana maeneo ya Mnazi Mmoja, mimi na huyu mwenzangu Paulo aliyetokea Tabora. Tulitaka kuandamana lakini walivyotugundua tukakamatwa, walitupeleka kituo cha polisi Central na walituachia jana usiku. Asubuhi hii tulienda kufuata simu zetu na wametupatia bila masharti, ingawa ile ya jana walitulazimisha kutoa maelezo, halafu tulisaini, tuligoma kufanya hivyo, amesema Mabala. Naye Shida amesema yeye na mwenzake walienda Mnazi Mmoja baada ya kuona Magomeni walikopanga kuanza maandamano hakuna watu. Hata hivyo, Susan Lyimo, spika wa zamani wa Bunge la Wananchi, akiwa ofisini hapo ameeleza namna walivyonusurika kukamatwa maeneo ya Magomeni, na nukuu, nilikuwa kwenye gari na makada wenzangu, tukawa tunasubiri makada wenzetu pale Magomeni, lakini baadaye tukaona polisi wanakuja. Tuliposimama maeneo ya Sheli tukaanza kuondoka na polisi wakaanza kutufuatilia hadi maeneo ya Kigogo tulipokuwa tukielekea, alisema. Nilipomuuliza ilikuwaje wakapishana na mwenyekiti wao, Lyimo amesema Mbowe alichelewa kufika eneo la tukio na kusema kuwa tulikubaliana tukutane pale Magomeni saa 3 kamili asubuhi, lakini yeye alifika saa 5 asubuhi, watu wengi walikuwa wameshatawanyika, amesema. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.